Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu. Kwanza mwezi wenyewe ni mtukufu,
Jalla jalalu.
mwezi wa Ramadhani, si ndio?
Naam.
Kuna mwezi Shabani na mingine mnafahamu, kwa ambao wanataka niwakumbushe, kuna miezi mbalimbali. Sasa huu ni mwezi wake mwenyewe, mwezi wa toba, mwezi wa mabadiliko, pia ni mwezi wa kuchuma baraka, ni mwezi wa kuchuma baraka. Sasa baraka huwezi kuichuma bila kuingiza mkono mfukoni. Lazima ufanye jambo ambalo baraka itajua ili lazima lifanyike. Kwa wale ambao wamekuwa wachoyo muda mrefu, kwanza Mungu amekuwa akiwabariki fedha nyingi mno, wasifikirie ni za kwao, ni mtego. Mwenyezi Mungu amewabariki kwa majira maalum ili zirudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Jalla jalalu.
Zisiporudi kwa maskini, zitarudi kwa wajane, zitaenda kwa yatima, lakini nyingine zikajenga hospitali kwa ajili ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo muyaelewe. Mungu hakupi tu utajiri kwa sababu anataka akufanye uwe bora kuliko wengine. Hakuna aliye bora zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona una fedha nyingi, ni milionea, ni bilionea, ni mtihani. Je, unatambua aliyekupa? Je, unajua kwa nini amekupa? Amekuamini ili uwe wakili mwaminifu wa kuwapelekea wengine na kuwasaidia wengine, ili kila mmoja atakapopata chakula, atakapopata dawa, atakapopata ada ya kwenda shule, ikifika jioni anasema alhamdulillah. Anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wewe ambaye ni mjumbe, umepewa kama mjumbe. Wewe ni nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Ni Mungu amekuamini tu pale, wala sio dua zako sana. Mungu mpenda mpendaye, mchagua mtakaye kwa majira yake. Ndio maana akaitwa Mungu.
Jalla jalalu.
Huwezi ukamchunguza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukamjua hata ukamweka kwenye sifa au ukamjengea nyumba au boksi akae humo, dunia yote ni yake. Yeye mbingu na mbingu na anga na anga, yeye anatawala kila mahali yupo, na usikia dua ya mja wake popote alipo duniani, hata ndani ya gereza, dua upande juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Kwa hiyo lazima tumjue Mwenyezi Mungu tunayemtaja ni yupi, ana sifa zipi, ukuu wake ni upi, mamlaka yake ni yapi. Wanadamu wamejaribu kumtafuta kumweka akae kwenye maeneo yao hayo, yeye yuko juu mno zaidi. Kwa hiyo kwa mwezi huu mtukufu ndio maana kuna thawabu kwa anayefunga, anayetimiza kanuni, taratibu na masharti haya makubwa na magumu ya kiroho.
BAKWATA imeweza kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa viongozi misikitini, katani, wilayani na mkoani na kubaini kuwa rasilimali watu ndio tegemeo pekee. B. Fedha iliyopatikana ni takriban shilingi milioni 25 na fedha hiyo imewezesha kuanzisha vituo husika katika ngazi mbalimbali. Mfano, wilaya ya Ilemela ujenzi umefika hatua ya madirisha, Sengerema wanafanya mgawanyo wa vyumba vya huduma na usafishaji, Misungwi wamemaliza hatua ya msingi. C. Wilaya ya Nyamagana wamepata michango na vifaa ikiwemo ramani na gharama zake pamoja na kufanya uzinduzi. D. Wilaya ya Magu, Kwimba na Ukerewe wako katika hatua za mwisho za uainishaji wa viwanja vyao, lakini pia uhamasishaji kwa ajili ya watu wao. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mchanganuo wetu kama ilivyotolewa na wataalamu, yaonyesha gharama za mradi huu kwa awamu ya kwanza ni shilingi bilioni 2 na milioni 800. Awamu ya pili itahusisha vifaa tiba na mapungufu yoyote yatakayokuwa yameshauriwa na wataalamu wa afya.
Kila kilio kina mwenyewe. Hili jambo linalofanyika leo ni kilio chetu sisi. Kwa nini nasema hivi? Sisi ndio wazazi, sisi ndio tunaohitaji kwenda clinic, sisi ndio tunahitaji kupeleka watoto clinic, sisi ndio tunahitaji kufanyiwa uchunguzi kwenye vituo vya afya kuliko akina baba. Ndio maana nimesema jambo hili ni la kwetu. Wito wangu kwenu akina mama, tulichukue kwamba ni jambo letu, na bahati nzuri akina mama ni jeshi kubwa, hatuna ambalo tunashindwa. Kama tunaachiwa familia tunaweza kuzilea, na jambo hili tukinuia kwa dhati, tukajipanga, tutaonyesha njia. Ninawaomba wote katika Fanikisha.
Mkuu wa mkoa, kuna kasumba ambayo tumeamua kupigana nayo, kuambia Waislamu habari ya kujisifia unyonge na umaskini. Sasa basi, habari ya kujisifia kwamba sisi ukivaa viraka ndio Muislamu, uongo. Sio Muislamu, ni uchafu. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhifu. Uislamu ni safi. Sasa tunataka tuamshe. Tumefanya hivi kwa nini mkuu? Ilikuwa tu tarehe 30 mwezi wa 7. Lakini tunataka wewe leo upaze sauti uambie Waislamu, nyie Waislamu wa Mwanza mnafeli wapi? Tusaidie. Sisi tumeshaziwia maneno maneno hapa ya fitna. Oh, Waislamu hatuna kitu, serikali haitujali. BAKWATA yani Bugando wamepewa bilioni 4 kwenye nini? Sasa tunaambia serikali itatupa bilioni 4 kulia karanga.
BAKWATA Mwanza.